Maisha na Afya wiki hii, maji machafu yanaathiri watu kwa kiasi gani? Tutaangalia namna Zimbabwe inavyotaabika na magonjwa yanayosababishwa na maji machafu. Haujambo mtazamaji, popote pale unaponiangalia, naitwa Mkamiti Kibayasi, ninakukaribisha katika Maisha na Afya. Wiki hii tutaangalia magonjwa yanayosababishwa na maji machafu kama vile kipindupindu, kichocho na mengineyo. Haya ni magonjwa yanayosababishwa na viumbe vidogo kama vile virusi na bakteria ambao humezwa kupitia maji machafu au kwa mwingiliano wa uchafu. Ripoti ya shirika la afya duniani WHO inasema zaidi ya watu milioni 3.4 wanafariki kila mwaka kutokana na magonjwa yanayotokana na maji yasiyo salama. Hii ni hatari, lakini hali hii inawaathiri sana watu kwenye nchi zinazoendelea wanaoishi katika mazingira yasiyo salama na maji salama. Tuangalie nchi ya Zimbabwe ambapo tunaambiwa kuwa uhaba mkubwa wa maji umelazimisha jamii inayoishi karibu na mji mkuu Harare kukata tamaa ya kupata maji salama. Wanaendelea kuteka maji kwa matumizi ya kibinadamu katika eneo yalipo makaburi, licha ya onyo kutoka kwa wataalamu wa afya juu ya hatari iliyopo kwa jamii hiyo kunywa maji machafu. Ifuatayo ni ripoti ya Columbus Mavhunga kutoka Harare inayosomwa hapa na Patrick Nduwimana.
Nyakati za alfajiri, wakazi wa kitongoji cha Harare cha Hopley wanakwenda kutafuta maji katika sehemu isiyotarajiwa na ambayo ni mwiko, hapo ni makaburini. Katika utamaduni wa Zimbabwe, wafu ni watakatifu na lazima sehemu zao za kupumzika kuwe ukimya, hasa kuanzia jioni hadi alfajiri. Lakini uhaba mkubwa wa maji umelazimisha wenyeji kuteka maji kutoka vyanzo vya wazi vinavyozungukwa na makaburi. Vimbai Sanyama ni mkazi wa kitongoji cha Hopley.
Enge kutya hatichatya.
Hatuogopi tena kwa sababu hatuna maji. Kama tungewaogopa wafu, tungepata maji wapi ya kufulia nguo zetu pamoja na kazi nyingine? Tunakuja hapa hata ikiwa ni saa 9 alfajiri. Kwa hivyo hakuna kupumzika au raha yoyote kwa sababu hatuna maji majumbani mwetu.
Shirika la Afya Duniani WHO linasema kunywa maji kutoka eneo la makaburini inaweza kusababisha magonjwa kama homa ya matumbo na kipindupindu, kama anavyosema Daktari Alex Gasasira, afisa wa WHO nchini Zimbabwe.
People drinking water from
Watu wanaokunywa maji kutoka chanzo cha wazi ambacho kinaweza kuchafuliwa wanaweza kuugua magonjwa yanayosababishwa na maji machafu. Tuna magonjwa ya aina nyingi yanayosababishwa na maji, na hii inaweza kusababisha mateso mengi na vifo.
Lakini wakazi wa kitongoji cha Hopley wanasema hawaoni njia nyingine ya kupata maji. Wanasema uhaba wa maji umekuwa jambo la kawaida na hali inazidi kuwa mbaya licha ya ahadi zinazotolewa na maafisa kila unapofika uchaguzi kwamba watamaliza tatizo hilo. Viongozi wa serikali za mitaa wanasema walikuwa hawajui kwamba watu wamekata tamaa kiasi hicho hadi kutumia maji ya eneo la makaburini.
We definitely will follow up and see what we can do to alleviate disaster.
Hakika tutafuatilia na kuona tunachoweza kufanya kupunguza maafa. Maji ni bidhaa muhimu kwa watu wetu, na ndio sababu kila wiki tunajaribu kuangalia matatizo yako wapi.
Water is an essential commodity for our people.
Lakini kwa Wazimbabwe waliokata tamaa kama Sanyama, linapokuja suala la huduma ya maji, viongozi wameonekana hawasaidii vya kutosha kuliko wafu.
Basi tukiendelea na ripoti nyingine, kwa maafisa wa afya ya umma kujaribu kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona na kujua ni watu wangapi katika jiji au kitongoji wameambukizwa ni muhimu sana. Lakini changamoto iliyopo ya upimaji watu wengi inapelekea miji mingi kutafuta takwimu zisizojulikana. Maji taka yanaweza kuwa chanzo muhimu cha kugundua mlipuko wa virusi unaofuata. Idi Ligongo anaisoma ripoti ya Matt Dibo.
Wakati meli ya Grand Princess ilipofika Oakland kwenye jimbo la California nchini Marekani mwezi Machi mwaka huu, ikiwa imebeba abiria na wafanyakazi walioambukizwa virusi vya korona.
Eileen White alikabiliwa na kazi ngumu. White ni mkurugenzi wa shirika la Embud linaloshughulika na maji taka ambalo linahudumia kaya au nyumba 685,000 katika eneo la East Bay huko San Francisco. Hivi ndivyo anavyosema.
Walifika katika bandari ya Oakland na meli ya abiria iliyojaa taka na walihitaji kuondoa taka hizo, na kwa hivyo basi tumetoa huduma nzuri.
Kugundua virusi katika maji taka ni hatua muhimu kuelekea kuangamiza virusi hivyo. Hivi karibuni imewekwa wazi kwamba kugundua virusi hivi kunaweza kuwa na faida kwa njia nyingine.
Awali tulifuatwa na vyuo vikuu kadhaa. Je, tunataka kusaidia kuwa sehemu ya mchakato katika kujaribu kugundua jinsi maji taka yanaweza kuwa nyenzo muhimu kama kiashiria cha mapema kwa wataalamu wa afya ya umma na watabibu, ikiwa kama kiashiria cha mapema cha uwepo wa virusi vya korona katika jamii.
Upimaji wa mgonjwa kwa kiwango kinachohitajika ili kudhibiti virusi hivi umekwamishwa kutokana na sababu nyingi.
Unaona virusi kwenye maji taka kabla ya watu kuonyesha dalili hizo, ambapo ni siku au wiki kabla.
Timu ya White inakusanya sampuli kila wiki na kuzipeleka kwenye maabara tofauti tofauti ikiwemo ya Nelson Lab kwenye chuo kikuu cha California, Berkeley.
Tunavutiwa sana na mienendo ya kuongezeka au kupungua kwa maambukizi, na hali hiyo itasaidia kutoa mwongozo katika utoaji maamuzi.
Lakini pia kupata takwimu muhimu kutoka maji taka asilia kuna changamoto nyingi.
Kuna mambo mengi ambayo huleta ugumu katika kuchanganua maji machafu. Pia kuna maji ya mvua na maji ya kufulia nguo pamoja na vitu ambavyo hutofautiana na wakati. Hiyo inaathiri namna virusi vinavyojichanganya katika sampuli.
Wataalamu wa magonjwa ya mlipuko yanayotokana na maji taka wamefanikiwa kufuatilia polio na Ebola, lakini kiwango cha matatizo ya COVID-19 kinapelekea majibu ya haraka yasiyokuwa ya kawaida. Ushirika wa kimataifa wa watafiti zaidi ya 400 unashirikiana kwa pamoja kila wiki katika kutoa njia na viwango stahiki.
Wastewater data.
Takwimu za maji taka ambazo zinapimwa leo hii zinakupa onyo la mapema ikionyesha ni kesi ngapi mpya za COVID-19 utaziona katika jamii hiyo kiasi cha siku 7 zilizopita.
Hii ni kwa sababu katika siku za kwanza za maambukizi watu mara nyingi hawana dalili na hawajapimwa bado, lakini bado wanasambaza virusi pale wanapotumia choo au bafu, anasema Mauriana Matus.
Maji taka yanakupa fursa ya kusambaza virusi ndani ya kipindi hicho.
Idi Ligongo, VOA, Washington.
Linapokuja suala la mtindo wa nguo za ndani za wanaume, chaguo linaweza kuonekana kuwa dogo, lakini zaidi ya mtindo na raha, je, afya za wanaume zinaweza kuathirika na kitu kama nguo ya ndani au chupi? Wataalamu wanasema inawezekana. Kulingana na utafiti, kile wanaume wanachovaa, yaani nguo ya ndani, kinaweza kuathiri afya zao na uzazi. Na yote haya yanakuwa kutokana na joto. Kama inavyotokea, korodani za wanaume haziwezi kuhimili joto jingi. Utafiti uliochapishwa mwaka 2018 katika jarida la madawa la Human Reproduction lilichunguza sampuli za shahawa kutoka kwa wanaume 656 na ilionyesha kuwa wanaume wanaovaa nguo za ndani au chupi zilizopana, ambazo hivi sasa zinajulikana kama boksa, wana viwango vya juu vya mbegu za kiume kuliko wanaume wanaovaa chupi zinazobana maungo yao ya mwili. Watafiti wanasema eneo lolote la sehemu za siri za mwanaume linaloachwa wazi na kuingiza joto jingi lina uwezekano wa kuathiri utengezaji wa mbegu za uzazi za mwanamume. Mwanamume anapovaa chupi yenye kupitisha hewa kwenye maungo yake ya siri husaidika kutoa seli za manii zinazofanya kazi vyema, lakini anapovaa chupi za kubana zinaweza kuathiri utengezaji wa manii. Watafiti wanasema kuwa wanaume wanaweza kurekebisha aina fulani ya chupi wanazochagua kuvaa. Matokeo haya yanaweza kuwa muhimu sana katika kuboresha ufanyaji kazi wa tezi dume.
Watafiti wanasema mambo mengine ambayo yanaweza kuathiri maungo ya mwili wa mwanamume kwenye joto kali kama vile aina ya kitambaa cha suruali na chupi pia vinaweza kuathiri matokeo. Wanaeleza kuwa huenda ikawa vigumu kujumlisha matokeo ya utafiti wao kwa wanaume wote, kwani utafiti ulilenga wanaume wanaohudhuria kituo cha uzazi.
Wataalam wamegundua mkufu maalum unaovaliwa shingoni ambao unaitwa Bump. Una uwezo wa kukujulisha unapojisahau kukaa umbali wa futi 6 kati yako na mtu mwingine. Mkufu huu ulitumika katika mbio za marathon za mwaka huu mjini London licha ya kuwepo janga la virusi vya korona. Mkufu huu unakushawishi kutekeleza masharti ya kujiweka mbali kwa kila mtu katika kipindi ambacho dunia bado inataabika na maambukizi ya virusi vya COVID-19. Andrew Nicholson, meneja masoko wa kampuni ya Thasos inayotengeneza mkufu wa Bump, anasema mkufu huu unatoa ishara mbili. Ya kwanza ni bluu wakati uko umbali wa mita 2 kutoka kwa mvaaji mwingine wa Bump, na nyekundu na mlio wa sauti kubwa unapokuwa umbali wa mita 1 na unapokaribia kumfikia mtu mwingine. Mkufu huu unavaliwa na ulivaliwa pia na wanariadha 100 na wafanyakazi 500 kwenye mbio za marathon ili kusaidia kuendeleza usalama wa mbio hizo kabla Oktoba 4, ukitoa tahadhari katika kila mvaaji anapofika ndani ya mita 2 ya mkufu mwingine ulio karibu.
Katika kipindi cha msimu wa joto kali ni lazima kutunza lips zako, yaani mdomo wako usikauke kutokana na msimu wa hali ya hewa. Kama lips zako zinakauka, tumia muda wa ziada katika ratiba yako ya siku na sugua lips za mdomo ukitumia mchanganyiko wa sukari na mafuta ya zaituni. Lips zetu zinahitajika kufanyiwa huduma sawa kama unavyotunza ngozi ya mwili wako. Unahitajika kuwa na ratiba ya kuhudumia lips zako. Zifuatazo ni hatua za kufanya ili kusaidia lips zako zisikauke. Chukua kijiko kimoja cha chai cha asali, sukari na mafuta ya zaituni. Changanya mchanganyiko huu katika bakuli dogo ili upate mchanganyiko ulio mzito kiasi. Paka mchanganyiko huu kwenye lips zako huku ukisugua polepole na kisha nawa kwa kutumia maji ya vuguvugu. Baada ya hapo, paka mafuta ya kulainisha lips zako ili kulinda unyevunyevu baada ya kukamilisha zoezi hili. Limao linaweza kutumika kama njia mbadala unapokosa mafuta ya lips. Chukua kijiko kimoja cha chai cha maji ya limao na matone 3 hadi 4 mafuta ya nazi, kisha changanya na paka kwenye lips zako kila siku kabla ya kulala, na uache hivyo usiku kucha. Limao linasaidia kupunguza lips kufifia na pia linasaidia kupunguza mabaka yanayoonekana kwenye lips. Hivi ndiyo namna ya kutunza lips zako zisikauke kutokana na msimu wa mabadiliko ya hali ya hewa.
Maisha na Afya inakomea hapa kwa wiki hii. Ni matumaini yangu umefaidika na elimu uliyoipata ndani ya Maisha na Afya. Zingatia afya yako kwa kufurahia maisha na afya bora. Tukutane tena wiki ijayo kutoka hapa Washington. Naitwa Mkamiti Kibayasi.